Unaozunguka bajeti ya mwaka 2023-2024, wabunge wa upinzani waliondoka bungeni pindi tu waziri wa fedha Njuguna Ndung'u aliwasili kusoma makadirio ya bajeti hiyo. Upinzani umesema umechukua hatua hiyo kwa kuwa haukupitishwa mswada huo na kuhoji utakandamiza wananchi kiuchumi. Hata hivyo, kama anavyoeleza mwanahabari wetu, kuondoka kwa bungeni hakukuzuia kusomwa kwa makadirio ya bajeti katika zoezi lililoshuhudia utaratibu na tamaduni za bajeti za miaka ya awali. Tofauti kuhusu mchakato wa bajeti wa mwaka 2023-2024 kati ya wabunge wanaunga mkono serikali na wale wanaoegemea upinzani zilidhihirika tena hii leo katika majengo ya bunge.
And to the people of the Republic of Kenya.
Mara tu alipowasili waziri wa fedha Njuguna Ndung'u kuwasilisha makadirio ya bajeti hiyo, kikosi cha wabunge wa upinzani kiliondoka bungeni kisihudhuria kikao hicho.
Order, members.
Sababu za kuondoka kwao ni kuwa hawakuidhinisha bajeti hiyo ambayo wanasema imekosa kuzingatia maoni ya wananchi na kuwa itamkandamiza mwananchi wa kawaida kiuchumi. Licha ya wabunge wa upinzani kuondoka kwa hasira, zoezi la bajeti liliendelea kama ilivyoratibiwa awali katika majengo ya hazina ya kitaifa, the National Treasury. Kikosi cha wanakwaya kiliteremsha muziki taratibu wa nyimbo tamu za taifa na za uzalendo. Kama desturi ya bajeti nchini, mwendo wa saa 8 unusu hivi, waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u alitoka nje kutoka mlango huu wa jumba hilo la fedha akiwa amebeba mkoba wake rasmi tayari kwa zoezi la kuwasilisha makadirio ya bajeti. Kisha safari yake ya kuelekea bungeni ikaanza rasmi, akisindikishwa na ulinzi mkali na kunaswa bayana na vyombo vya habari. Baadaye akawasili bungeni akiwa ameulinda mkoba wake, mkoba ambao umebeba mipangilio ya serikali ya mwaka 2023 2024 chini ya uongozi wa Rais William Ruto. Ndio mapambo yaliyotawala zoezi zima la kuundwa kwa bajeti ya mwaka 2023 2024, bajeti ambayo kila Mkenya anatumai itamsaidia Rais William Ruto kutimiza malengo yake na kuhakikisha maisha ya Wakenya yameboreshwa. Henry Tende, Look Up TV, Nairobi.